Majina naitwa Herbert Bilia, ni mchumi wa manispaa hii, kwa maana mkuu wa idara ya mipango na uratibu. Leo hii tumefanya baraza la madiwani ambalo limeidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/24 katika manispaa yetu ya Ilemela. Kimsingi bajeti ambayo imeidhinishwa leo ni bilioni 71 ambayo ni ongezeko kwa asilimia 5.6 ya bajeti ya mwaka jana ambayo tulikuwa na bilioni 67. Ndugu waandishi wa habari, kimsingi maeneo makubwa ambayo yameongezeka ni eneo letu la mapato ya ndani. Tulikuwa na bajeti ya bilioni 13.5 kwa mwaka huu ambao unaendelea, tunaenda sasa bilioni 16.2. Na hii tume abide au tumecomply na matakwa ya serikali kwa maana mapato ya ndani ongezeko kwa asilimia 20 kwa manispaa, ukiacha zile manispaa za jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kimsingi tunaenda kwa kukusanya mapato yetu ya ndani bilioni 16.2, na katika hizo kimsingi bilioni 8.7 zitaenda kwenye miradi ya maendeleo, na kimsingi ni ongezeko kubwa sana. Mwaka wa fedha huu tuende nao, bajeti yetu ya maendeleo kupitia mapato ya ndani ilikuwa ni bilioni 7.5. Kwa hiyo tunaenda kwa kiwango, lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa upande wa mishahara tunatarajia mishahara iongezeke kutoka bilioni 42 kwenda bilioni 45, na tumeelekezwa kwamba na Wizara ya Utumishi kwamba tutakuwa na promotion kwa watumishi wetu ambazo zaidi ya 600 pamoja na ajira mpya 44. Halikadhalika miradi kutoka serikali kuu tunatarajia kukusanya bilioni 8.1. Zote hizo zitaenda kutatua kero mbalimbali za wananchi. Lakini tuna eneo moja la kuimarisha uchumi wa wananchi wetu kupitia asilimia 10 ya mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika eneo hili tunatarajia kutumia bilioni 1.4 tofauti na mwaka huu bilioni 1.2. Kwa hiyo utaona eneo hili pia limeongezeka sana na tunaamini itakuwa chachu katika maeneo yetu ya vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Na katika eneo hili kwa manispaa yetu ya Ilemela tumekuwa na ubunifu mkubwa sana wa kukopesha vikundi vya vijana katika kufanya ufugaji wa unaitwa fish cages katika mwambao wa Ziwa Victoria, ambao kimsingi inakuwa ni nzuri sana kuliko ufugaji mdogo mdogo ambao umekuwa unafanyika. Kwa hiyo utaona inakuwa matokeo makubwa sana hizi fedha katika uchumi wa jamii, lakini pia uchumi wa manispaa kwa ujumla na taifa. Kumbuka kwamba hizi fedha zinazoenda kule unafanya biashara kule, tunapata ushuru wa huduma kupitia biashara tunazofanya, tunapata sensa za biashara, na pia mwananchi mmoja mmoja anainua kipato chake. Lakini jingine ambalo napenda kuliongelea ni kwamba kwa sasa tumeelekezwa kwamba ushuru wa maegesho sasa unarudi kwa asilimia 100 katika halmashauri zote nchini. Kwa hiyo katika chanzo hiki pia tunaamini sasa kwa bajeti inayokuja itatusaidia kuongeza mapato, na ndio maana unaona sasa tunatoka bilioni 13.5 tunaenda sasa bilioni 16. Halikadhalika tuna zile kandarasi zote kupitia TARURA, REA pamoja na TANROADS. Tunatarajia zote hizo tuanze kuzitoza service levy kwa miradi ambayo itakuwa na fall ndani ya taasisi yetu hii, kwa maana manispaa ya Ilemela. Kimsingi nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari pamoja na wananchi ambao wametoa maoni yao mbalimbali. Bajeti mchakato, na mchakato mmoja wapo ni kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kwa makundi mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi niishie kusema hivyo, lakini kwa ujumla wake tumepata ushirikiano mkubwa sana hasa kwa waheshimiwa madiwani. Kamati zote toka tumeanza na hata leo mtashuhudia karibu kila diwani anainuka na anapongeza serikali.
Niseme rasimu ni nzuri, bajeti yake ni nzuri. Nikisema mimi nzuri, bajeti ya kata ya Kirumba imenigusa kwenye shule za msingi ambazo zitajengwa madarasa yasiyopungua 2 mpaka 4 kwenye kata ya Kirumba. Baada ya kumaliza mahitaji ya shule za sekondari, sasa halmashauri imejikita kwenye shule za msingi. Kwa hiyo nina bajeti nzuri kata yangu ya Kirumba, nitapata madarasa ya shule ya msingi, lakini pia naweza nikajivunia bajeti nzuri. Kilio cha watu wengi sana cha barabara ya Kabohoro kuja Gengeni. Nafikiri kilio hichi kitakuwa kimepitia ufumbuzi kwa sababu iko bajeti ya milioni 350 kwa ajili ya kujenga kiwango cha zege. Kwa hiyo wana Kirumba wasubiri utekelezaji wa bajeti hiyo, wawe katika neema na matunda ya bajeti 23/24. Cha kujadili ni kwamba unge mkono tu jitihada za serikali, wamuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha, lakini pia wamuunge mkono Mheshimiwa Mbunge Angeline Mabula katika Jimbo lake la Ilemela anavyofanya kazi kubwa ya kufanya jitihada kwa ajili ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Hata hizi pesa zilizotoka zimetolewa na Mheshimiwa mbunge Angeline Mabula kwa niaba ya serikali, kwa sababu zinapotaka kutoka fedha yeye lazima ashirikishwe kwenye bajeti ya halmashauri. Kwa hiyo na yeye ilikuwa ni chachu na kuongeza nguvu kwenye kata ya Kirumba hadi hizo fedha tumezipata. Nimshukuru sana pia na mbunge kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kuleta fedha katika kata ya Kirumba kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo ambayo ni kero kwa muda mrefu ya wananchi.